Uhai tuliokuwa nao sio kitu kama hatuna Mungu ndani yetu.
Our breath that we have is nothing if we do not have God inside us.
Nguvu tulizo nazo sio kitu kama hatuna Mungu ndani yetu.
Our power is nothing if we do not have that God inside us.
Maisha mazuri tuliyokuwa nayo hayana kitu kama kuna Mungu ndani yake.
The good life we do have is nothing if we don't have God inside us.
Mahusiano mazuri tuliyokuwa nayo sio kitu kama Mungu hayupo ndani yake.
It is nothing if God is not there inside us.
Huduma tulizo nazo sio kitu kama hatuna Mungu ndani yake.
The ministry that we have is nothing if we don't have.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine. Kuna wakati unatakiwa ukae ndani umwambie Mungu, mimi sina mwingine
The time you must tell God, I don't have another apart from you.
zaidi yako, sina mwingine zaidi yako, ninakutegemea wewe unayeweza kunipatia amani ya moyo wangu.
I do not have another one apart from you. I depend on you. For you can give me the peace of my heart.
Ukiwa na yeye rafiki, anaweza kurejesha vitu ambavyo vilipotea kwenye maisha yako.
When you have with him your friend, he can retrieve something that were lost to your life.
Ile miaka ambayo imeliwa na palale, madumadu na tunutu,
Those ears that were eaten by insect and locusts, he can retrieve them in a given second.
yeye anaweza kurejesha kwa sekunde moja tu. Anasema anaweza kukulipa mshahara wa miaka 10
He said that he can pay back the salary of 10 years
kwa sekunde moja ukimwamini.
in given a 1 second.
Sina mwingine. Unanisikia rafiki?
Do you hear me, friend?
Leo niko mahali hapa natamani umwambie Mungu kitu hichi.
Today I'm right here. I wish for you to tell God this thing.
Nipatie amani ya moyo.
Give me that peace of heart.
Amani ya moyo ni ya msingi na ni ya muhimu sana kama ikiwa ndani yako.
That peace of heart. It is the most important one to stay to your life.
Unanisikia mpendwa?
Do you hear me, loved one?
Niliyekuwa mbele yako huenda naweza nikawa ni mdogo kwako
The one who I'm right here, I can be young to you, very young.
sana, lakini nimemuona Mungu akinipigania.
But I saw God fighting for me.
Tumwamini Mungu rafiki.
Let us believe the Lord, my friends.
Muda tuliobakiwa nao kwenye ulimwengu ni mchache sana,
The time that you must remember these words, that God is there
kwamba Mungu yupo na anatenda kazi sawasawa na mapenzi yake.
and is doing extra, yeah.
Sina mwingine, sina mwingine. Kitu kingine, kutokusamehe. Kutokusamehe.
Do not, not forgiving.
Hii ni kitu ambayo inaondoa haraka amani ya moyo ndani ya watu.
This is the thing that is removing very fast the peace of heart.
Uko umemhifadhi mtu ndani ya moyo wako, umemhifadhi, amekaa hapo ndani ya moyo.
You have kept someone to your heart. It's right there to your heart.
Unasema nimekusamehe lakini sintokusahau.
You are saying that you have not yet forgiven.
Hujasamehe rafiki. Msamaha wa kweli hauji pale unapokuwa umekosea tu,
A true forgiveness, it do not come when you have gone wrong.
bali msamaha wa kweli unakuja hata pale mahali ambako umekosewa.
But it had come at that place even yourself you have got wrong.
Jesus. Wacha nikusaidie hii.
Let me help you.
Watu wengi wamekuwa wakiomba msamaha pindi wanapokuwa wamekosea, si ndio?
Many people have went and repent,
Lakini watu wengi hawaombi msamaha pindi wanapokuwa wamekosewa.
but most of the people do not apologize when they have went wrong.
Inaweza ikawa ni ngumu kidogo kuweza kunielewa,
It is just wrong for you to understand me.
lakini msamaha wa kweli ambao Mungu anautangaza
But a true apology that God wants,
ni ule msamaha ambao mtu amekosewa yuko tayari kurudi yeye na kuomba msamaha.
it is that one that the one who is being in himself, he wants.
Mimi unaweza kuwa umenikosea
For me, you can go went wrong before me, and I come me and beg for apology.
na nikarudi mimi nikakuomba msamaha wewe. Kuna wakati kuna watu walituumiza mioyo yetu,
There are the time people make a heart to come to heart peace, and they burn them,
wakaichoma, tukaugua ndani ya mioyo yetu,
and we are very burnful in our hearts.
lakini Mungu akasema naenda kamwambie nisamehe.
And God said, go, tell and say, forgive me.
Yaani mtu amekukosea kabisa, unaona kabisa umekosea, amekukosea na amekuumiza moyo wako kwa ndani.
You see that that person have make your heart to hurt so much.
Hauwezi kufanya mambo haya kama ndani yako hujajua nguvu ya amani ya moyo.
You cannot do this thing if you have not yet not that power of peace.
Amani ya moyo kufanya kupatana na kila mtu ambaye hata amekukosea.